Kwa kweli mimi sijapata haki yangu mpaka sasa hivi, nateseka na watoto, nalala nje. Mimi nahitaji serikali nisaidie. Wananyenyua godoro, kuna mifuko ilikuwa humo. Mimi nilikuwa nimefiwa mtoto mwezi wa 12 tarehe 13. Nikazika tarehe 14 mwezi wa 12. Kuna makiporo yalikuwa humo ndani, nilikuwa nimeweka kwenye mfuko. Wakasema labda humu kuna madawa ya kulevya. Wakapiga huo mfuko wakatambarisha kwenda huko. Yale maugali yote yakamwagika. Wakachukua mabegi yote wakatawanyisha nguo ndani. Yaani nyumba ikawa sasa haitamaniki. Nilikuwa na hela zangu niliweka kitandani. Walivyonyenyua godoro, zile pesa zikadondoka. Hizo pesa zilikuwa jumla nilizopewa Haweni na vikundi na kitongoji pamoja na ndugu zangu. Zilikuwa ni 1,500,000.
Mkazi wa kitongoji cha Bosi, kijiji cha Kwibuse, kata ya Kisumu, wilayani Rorya, mkoani Mara, Bhoke Makori ameiomba serikali kuingilia kati na kufanya uchunguzi wa tukio la madai kubomolewa nyumba yake na jeshi la polisi wakati wakitekeleza majukumu yake.
Kwa majina naitwa Bhoke Makori wa Kuibusi, ni mkulima. Ilikuwa Jumanne siku ya tarehe 7 mwezi wa kwanza. Watu walikuja nyumbani kwangu, walikuwa watu 8. Walivyofika mimi nilikuwa nimelala. Ilikuwa saa 3 inaelekea saa 4 usiku. Walivyofika nyumbani kwangu walipiga mlango kwa kishindo. Kabla sijanyenyuka nikastukia nyumba inabomoka. Nikasema hicho nini? Kwenda kuangaza nikakuta matochi yameng'aa nyumba nzima. Nikakimbia kutoka kitandani, nikasema karibu. Wakaitikia, mama fungua. Fungua mama fungua, sisi ni jeshi la polisi. Nikafungua mlango. Nilivyofungua wakaingia wawili ndani. Nikiwa na mtoto wangu nimeshikilia. Na wanangu tulikuwa tumelala ndani. Nilikuwa mimi na wanangu, mwanaume alikuwa hayupo. Nikafungua wakaingia ndani. Wakaingia wawili. Walivyoingia wakaanza kusakumwa ndani, wanacheki kila kitu. Wananyenyua godoro, kuna mifuko ilikuwa humo. Mimi nilikuwa nimefiwa mtoto mwezi wa 12 tarehe 13. Nikazika tarehe 14 mwezi wa 12. Kuna makiporo yalikuwa humo ndani, nilikuwa nimeweka kwenye mfuko. Wakasema labda humu kuna madawa ya kulevya. Wakapiga huo mfuko wakatambarisha kwenda huko. Yale maugali yote yakamwagika. Wakachukua mabegi yote wakatawanyisha nguo ndani. Yaani nyumba ikawa sasa haitamaniki. Kila kitu kimezagarika.
Licha ya madai ya kubomolewa kwa nyumba hiyo, Bhoke anadai kiasi cha shilingi milioni 1.5 kimepotea.
Nilikuwa na hela zangu niliweka kitandani. Walivyonyenyua godoro, zile pesa zikadondoka. Hizo pesa zilikuwa jumla nilizopewa Haweni na vikundi na kitongoji pamoja na ndugu zangu. Zilikuwa ni 1,500,000. Zote wakachukua. Nikabaki hivyo. Walivyoingia, walivyotoka wakaniuliza, mme wako yuko wapi? Nikasema mme wangu hayupo. Ameenda wapi? Amesafiri. Tunamtaka mme wako. Na mimi nikawauliza, mme wangu mnamtaka anakosa gani? Tumekwambia tunamtaka mme wako na tunamtafuta kweli kweli, tukimshika. Sasa wakimshika mme wangu anakosa gani? Hawakuniambia kosa.
Je, ni jitihada zipi amefanya ili kupata suluhu juu ya tukio hilo?
Nimeenda kwa viongozi wakaniandikia barua, mwenyekiti wa kitongoji pamoja na mtendaji akaniandikia barua, wakaniambia nipeleke kituoni wapi, Kinesi. Nikapeleka Kinesi. Nilivyofika Kinesi wakachukua zile barua. Mkuu wa kituo Akaniambia, we mama, unasema vitu vya uongo, hivi unavyosema ni vya ukweli? Nikasema mimi ninachokiongea ni cha ukweli. Akaniuliza, nikamweleza yote nilivyoyaandika kwenye barua. Akasema siwezi kuamini kwamba hivi vitu ni vya ukweli kweli, umejambaziwa, nyumba yako imebomolewa. Akanichukua kwenye defender na polisi wengine, tukaja nao mpaka hapa na kipindi wananiambia nikae kwenye gari twende tuje tuone tukio, waliniteka simu yangu. Sikuwa na mawasiliano yoyote. Nikamuuliza, mbona unachukua simu yangu? Twende. Basi tukaja mpaka hapa nyumbani kwangu. Alivyofika akaangalia tukio, akaandika kila kitu. Akamaliza akadai eti nimpe vitabu vya Nzengo. Vitabu vya Nzengo jamani, vinahusiana kweli na serikali? Vinahusiana na nyumba kubomoka?
Boke anasema kuwa mpaka sasa anateseka na familia yake, watoto pia wameshindwa kwenda shule.
Kwa kweli mimi sijapata haki yangu mpaka sasa hivi, nateseka na watoto, nalala nje. Mimi nahitaji serikali nisaidie. Sina jinsi, tafanyeje? Sasa mimi nateseka sana na watoto jamani. Nasema serikali nisaidie. Sina jinsi yoyote. Nalala nje na watoto, baridi hiyo yote. Kila siku watoto wanaugua, kila siku watoto wanaugua.
Kwa majina naitwa Samuel Edward Samuel. Sababu inayopelekea hadi sijaenda shule ni kwa sababu mama walipokuja kumbomolea hii nyumba yake, walichukua pesa zote na kwenda nazo. Hiyo sababu ndio inapelekea siendi shule. Hiyo hela ulikuta wazazi wameshaipangia bajeti, ikiwa nimeshapata matokeo wanunulie vifaa vya shule ili niende shule. Kwenye hilo tukio lilipopatikana, nimeshindwa kwenda shule. Naomba serikali iweze kunisaidia, maana wazazi wangu nao hela hawana.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa kijiji cha Kwibuse anazungumzia juu ya tukio hilo.
Kwa majina naitwa Philemon Wao Janga, mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Kwibuse. Mnamo tarehe 7 mida ya saa 3 asubuhi nilipokea taarifa ya kuwepo kwa polisi kuingia kijijini kwangu. Pasina taarifa yote, na wakafanya shughuli yao na wakaondoka. Nilipofika kwenye tukio, kwa kweli nilitahamaki au nitaharuki kuona tukio lilivyokuwa kwenye mazingira iliyokuwepo. Nimekuta nyumba imepigwa teke mlango na ukuta wa nyuma ukawa umevunjika. Hivyo basi mimi niliongea na aliyepata jukumu lake ile aliyogongwa nyumba yake, tukakaa tukajadili. Bahati nzuri kulikuwa na kikao cha nzengo wanaomzunguka, tukakubaliana kwamba sisi kama serikali tutoe barua kwa ajili ya hatua zingine za kisheria zifuate. Na alivyokuwa ametuambia yeye kwamba alivamiwa, tuliamini kwamba amevamiwa kwa sababu kuna nyayo za gari zilionyesha kwamba zimeingia, ni gari ya Defender ya polisi, na bahati nzuri alitambua watu wawili aliokuwa akiwafahamu kwa majina. Mmoja ni askari mgambo wa kituo kidogo cha polisi Beri ya Kirumi, na mwingine sijajua kwamba ni nani, lakini anatembea mara nyingi anaandamana nao, Marema Petro Marema, ambaye pia huyu aliyefanyia tukio alimtambua. Sisi kwa maelezo hayo basi tulimpa barua akaenda kituo cha polisi Kinesi. Alivyofika kituo cha polisi akahudumiwa, lakini mwendelezo wa mwisho ni nini hatujapata hadi hapo. Na vile vile matukio haya si tukio la kwanza. Hili ni tukio karibu linaelekea tukio la 9 kwa askari polisi kuingia kijijini. Sisi viongozi tupo, tumechaguliwa kwa uchaguzi wa halali na serikali ipo, lakini kupata msaada kwamba wakupe ushirikiano ili na wewe pia uwape usaidizi hawatoi kwa sisi viongozi. Je, sisi kama serikali ngazi ya vijiji shughuli yetu ni ipi na tufanye nini? Sisi kama serikali basi tunaomba wanaoangalia vyombo vya habari au serikali iliyopo, hebu ituongoze au itupe miongozo iliyo salama kwa ajili ya wananchi tunaowaongoza na tuwape majibu sahihi wananchi.
Akiongea kwa njia ya simu, kamanda wa polisi Tarime Rorya SACP Mark Njera anasema kuwa madai hayo hayana ukweli na uchunguzi wa awali juu ya tukio hilo umeanza na jeshi la polisi litatoa taarifa rasmi juu ya tukio hilo.
Moregas English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Shule yetu inaendelea kufanya vizuri sana. Rejea matokeo ya darasa la 7 mwaka 2024, watoto wote 61 wamepata ufaulu wa daraja A. Wanafunzi 14 wamechaguliwa kujiunga na shule za bweni ikiwemo shule ya Tabora Girls Mzumbe, Mara Girls, Pugu, Shinyanga Girls, Dr. Batilda Buriani na Tumaini. Ndiyo, karibu sasa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.